Familia ya afisa wa GSU aliyetoweka imefanya maombi maalum nyumbani kwao huko Kisumu kumkumbuka afisa huyo ambaye ametoweka kwa takriban miezi 7 sasa. Joseph Otieno ambaye alikuwa akifanya kazi katika makao makuu ya GSU eneo la Ruaraka alitoweka mwezi wa 7 mwaka uliopita, huku gari alilokuwa akiendesha likipatikana eneo la Mwiki. Ben Kirui ana maelezo zaidi.
Nyumbani kwa afisa wa GSU aliyetoweka Joseph Otieno katika kijiji cha Nyabera, kaunti ya Kisumu, familia ilikongamana kwa maombi maalum kumkumbuka na kumwombea mema wakati operesheni ya kumtafuta inaendelea. Japo familia yake inasema serikali imezembea katika juhudi za kumtafuta, ina imani kwamba siku moja atapatikana akiwa hai.
Ninaomba Uhuru Muigai Kenyatta anisaidie kupata mtoto yangu, dead or alive.
Please assist us through machinery, serikali, through machinery the government is having. Please assist us, we family, to trace where our son, fifth born, Joseph Otieno, is.
Familia ya Otieno inasema huenda ikalazimika kufanya sherehe za mazishi ya afisa huyo kulingana na tamaduni za jamii yao na kuzika mgomba.
Our full hopes is to be assisted by the government and then let us get him and receive him in good hands, whether dead or alive.
Hapa jijini Nairobi, baadhi ya jamaa za afisa huyo ambao hawakuweza kuhudhuria maombi Kisumu walifuatilia ibada kwenye mtandao wa kijamii. Dadake afisa huyo Roda Atieno akisema kutoweka kwake kumeiletea familia yao msongo wa mawazo.
Tumejaribu sana, lakini hakuna matokeo. Siwezi ongea mingi juu tunasikia uchungu.
What happened has affected them, the whole family, and like today we are just helping as a family to be together.
Aidha, familia ya Joseph Otieno imesema iko tayari kukubali chochote ambacho kilimtokea mpendwa wao kuliko kuishi katika taharuki ya kumkosa. Hali hii inawaathiri kisaikolojia na sasa wanaitaka serikali kuwasaidia kumpata mpendwa wao awe hai au mfu.
5 months, 6 months is a long time. Could have found out closer to this, we'll appreciate that. We're still appealing to the government if you can give us the hint to get where, if he's alive or the body, then we'll appreciate that.
Otieno mwenye umri wa miaka 36 alitoweka tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka uliopita. Mawimbi ya simu yake yalipatikana mara ya mwisho siku mbili kabla ya kutoweka kwake katika eneo la Naivas Ruaraka kwenye barabara ya Outer Ring hapa jijini Nairobi. Hata hivyo, gari alilokuwa nalo lilipatikana katika eneo la Mwiki. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.